Acha umbea wewe na simu zangu, acha umbea wewe. Acha umbea. Wewe rafiki mimi ni wewe. Na kuona tu. Umetoka ndani mwenyewe, yani umesha na kuoga, yani umeoga na kuoga kabisa. Umepaka wanja, umeoga na nini? Simu tu hiyo. Nataka kwenda kuona naye.
Nisamee mume wangu, nisamee.
Uswazi kuna vilio, mapenzi na usaliti, kila siku ni milio. Siri zimejaa mtaani, kila kona kuna visa. Ukifungua mlango tu unaanza kuona picha. Na Mbwazigu na mke wake, vituko vyao, mpangaji anateseka.
Mke wangu.
Bangili na mke wake wanadanganyana, bamba ngoma huvutia kwake. Sauti za Uswazi, moto usiozimika. Sauti za Uswazi, visa havikatiki na
Yaani umeniacha chumbani huko eh? Yaani unakuja hapa kuzungumza na ubasha yako, sio? Hivi mke wangu unanichukuliaje lakini? Au bado unamtaka eh? Unamtaka?
Lakini si unaona?
Naona nini mke wangu? Afu sikia wewe mchumba wewe.
kidanganywa macho hujuta baadaye.
Sikia. Mwanangu mimi nakuheshimu sana yani. Niheshimu jinsi ninavyokuheshimu hivyo hivyo. Yaani niheshimu sana mwanangu. Isitoshe huyu ni mke wangu mwanangu. Niheshimu sana bro.
Bwana, hebu nisikilize. Mimi sio mwanao, umenielewa? Mimi mwenyewe na mtoto hapa. Alafu nimetoka nyumbani hapa kuja kumuona mwanangu, sija kuwaona nyinyi vikaragosi. Mbwa, umenielewa?
Kona bangili, kila moja na story za kutazama, hutaki kuondoka. Sauti za Uswazi, sauti za Uswazi, mapenzi.
Eh?
Hamna, haikuwa na shida yoyote.
Aendelea sasa, eh? Shida nini unakuja huku nyuma ya nyumba? Wewe toka lini ukaoga asubuhi? Wewe lini ukaoga asubuhi wewe kwa ajili yangu mimi? Lini? Lini ukaoga asubuhi kwa ajili yangu wewe? Endelea sasa, mbona unaacha kuongea? Unaangalia simu yangu ya nini? Eh?
Hamna, hata sijaangalia.
Eh.
Ila mume wangu, si upokee hiyo simu. Wewe mbona hiyo simu inaita hutaki kupokea?
Simu gani? Upokee nini? Unataka kujificha kwenye simu yangu mimi? Eh? Wewe nakuhusu hii simu? Eh?
Hainihusu, lakini nimeona hapo mzazi mwenzio anakupigia. Mbona upokei?
Mzazi wa nani? Mzazi wa nani? Mzazi wa nani?
Mzazi mwenzio nimeona hapo anakupigia, mbona upokei? Una kazi tu ya kuongea ya kwangu, ya kwako simu ikipigwa hapo unaimute.
Yaani wewe umeonaje kama ni mzazi mwenzangu? Umechungulia hii simu? Umeiangalia hii simu? Eh?
Nimeiona ndio, nimechungulia pindi unabonyeza bonyeza, nimechungulia nimeiona.
Sauti za Uswazi zinasimulia maisha.
Mbwela, ni thamani gani utakaonivisha mbele za watu? Ndoa, mtoto au kunitukana?
Thamani ya mwanamke ni ndoa kisha mtoto.
Mimi nataka mtoto sasa, Mbwela. Ni muda mrefu sana umepita, pia umri unaenda, nahitaji mtoto.
Inelale. Wala kuzaa sio umri, kwamba umri ukienda tu unapaswa kuzaa. Mimi sipo tayari sasa hivi kupata mtoto.
Nombwaziko na mke wake, vituko vyao, mpangaji anateseka. Bangili na mke
Au sio? Nisikilize kwa makini bro. Yaani nakuona tu na kuzumu bro. Yaani nisikilize bro, nitakutia vichwa vya ulimi saa hizi mwanangu. Hivi wewe mke wangu wewe, au bado unamtaka huyo au sio? Nisikilize. Kumbuka kwamba huyu mwanamke ulimwacha huyu mwanangu. Yaani ulimwacha na dakatanga mtaani. Mimi ndo nilimuokota huyu mwanamke, alikuwa na hali mbaya sana mwanangu. Afu leo nimemvisha, nimempendezesha, yani mwanamke ameshaonekana pisi, unakuja kuja hapa nyumbani kwangu, unafuata nini wewe?
Mimi kutoka nyumbani kuja hapa hujui ninachojiamini ni kitu gani. Sasa kama unaweza kunyanyua hata mkono wako kunipiga mimi, thubutu yako, wananijua mtaa mzima huu.
Lakini ungeondoka basi.
Uliza. Hey, hata kuku wenyewe nikipita mtaani mimi wanajua kwamba huyu anayepita ni miziro. Nalo ngumu mimi.
Oa,
Alafu nione hivi narudi, yani unaponiona hivi sio mteke mteke mimi sio mteke. Yani wewe thubutu piga goli moja pa. Uliza uko naotoka mimi usisubutu kuna huyo mwenyewe mwanamke umwache. Umeona? Huyo akitoka hapa atakuja kumuona mwanae nyumbani na mimi nakuja kumuona hapa. Tunapishana tu.
Eh?
Nimeiona ndio, nimechungulia pindi unabonyeza bonyeza, nimechungulia nimeiona. Pokea.
Sikiliza nikwambie Aziza. Mimi sio kama wewe. Ndio maana unaona mimi sipokei hii simu mbele yako. Sasa kwani ukienda kupokelea kule kuna shida gani? Wewe ukienda kuongelea huko huko nje huko kuna shida gani? Nisikuone. Sasa mimi nimekuona umetoka ndani umekuja kuzungumzia huko.
Sauti za Uswazi. Uswazi kuna kicheko, Uswazi kuna vilio, mapenzi na usaliti, kila siku ni milio. Siri zimejaa mtaani, kila kona kuna visa. Ukifungua mlango tu unaanza kuona picha na Mswazi kuna mke wake.
Yaani huyu unayemuona mtoto ni kiunganishi. Yaani kama ulimwacha mwanamke huyo mtoto huyo mwanamke mwacha, ila umependa huwa na boga lake. Sasa basi huyo unapomuona huyo, mimi ngoja kumuona mtoto asubuhi asubuhi, unapoona asubuhi asubuhi hapa, hata supu sijanywa.
Eti
Yaani huyo hapo unapoona wewe, mamake atakuja nyumbani kuja kumwona mtoto wake, kwa sababu naondoka naye, umeelewa? Alafu na mimi nikiamua kuja nakuja. Sio umejiponza, sio umeoa wanawake. Wewe wanawake waone mpaka chukua wanawake za watu. Yaani hao ni wanawake za watu ambao ni watoto zao, lazima nije nimuone kwa muda wangu. Alafu yani ukisikia raha ya mzazi mwenzako kuonana bwana. Yaani kama hivi nakuja namuona mtoto kumbe namuona na mzazi. Bwana, watu tunajiamini sisi, tunajiamini. Bwana.
Sauti za Uswazi zinasimulia maisha, furaha na huzuni.
Ina maana unataka kuniambia mimi ulikuwa unataka kunichezea, si ndio? Naongea na wewe Mbwela. Ulikuwa unataka kunichezea na sio kimalengo.
Hapana Naomi. Unatambua kiasi gani nakupenda. Na ninafanya hivyo kwa sababu naangaa maisha yangu.
Unaangalia maisha yako eh? Sasa naomba unisikilize. Tena unisikilize kwa umakini sana. Kama utabaki na msimamo wako huo, ni bora uniache.
Maisha yaendelea, sauti za Uswazi ni sauti za watu.
Haya mwanaume, mbona napiga simu zako upokee, uzioni au?
Ndio salamu hiyo na wewe.
Salamu yako inanisaidia nini? Napiga simu upokei. Maana yake?
Simu umepiga simu sisi hapa ziko. Simu zako sisi. Kuna simu gani zingine ambazo unataka nizione?
Ah, Mungu nisaidie. Nisikize wewe dada. Huyo simu zako alikuwa anaziona ila alikuwa anazimute. Alikuwa hataki kuzipokea. Umepiga hapo nimeona.
Yaani kuna vitu ambavyo nyinyi mnataka mimi nivifanye hapa muda huu. Ana wewe niambie umefuata nini?
Bwana hajaleta hayo, nimefuata matumizi ya mtoto niondoke.
Matumizi gani? Sasa matumizi ya mtoto ndio unakuja nyumbani kwangu.
Ungetaka yote ungepokea simu yangu.
Ningepokea, ungeenda wapi?
Hiyo sio kazi yako, ungepokea afu uone ningekuja wapi.
Ah. Wewe bwana unataka mambo ya kiura.
Nipe pesa niende, mengine hayanihusu.
Wacha kelele bwana wewe, acha kelele hapo kunipigia fujo.
Makelele mpiga kajanja.
Oh, mwanangu usiletee uchura hapa mwanangu, nitakutia vichwa vya ulimi mwanangu. Acha masiara. Oya sikia. Sikia mwanangu. Mke wangu mimi nakuheshimu sana. Alafu isitoshe choma ndani. Oya sikia mwanangu, sikia. Freshi baridi, freshi pisi tumchukue kwani ndo nini? Sina shida na mwanao, mimi na shida na mke wangu. Sitaki kukuona muda wote ukitimba hapa. Nisikie afu nielewe mwanangu. Nisije nikakutia saizi visu vya tumbo mwanangu. Wewe vipi wewe?
Jamani.
We mchumba nini? Sikia, tembea basi huko.
Mimi naondoka, lakini mtoto mamake atakuja nyumbani kuja kumuona.
Baridi, tembea, nenda.
Nanga kununulie chipi, eti chipi. Nitakununulia chipsi. Umenielewa eh? Lazima ukae na supu.
Supu ya kenge au supu ya mamba.
Unajua kuna wakati mwingine yani sawa, haina shida. Ngoja.
Sauti za Uswazi, sauti za Uswazi, mapenzi na uongo, furaha na machozi, kila episode ni gumzo la Uswazi. Sauti za Uswazi, ngoma zinazimika. Sauti za Uswazi, visa havikatiki.
Aziza, tuheshimiane. Tuheshimiane Aziza. Nipe hiyo hela.
Ni gumzo la Uswazi. Sauti za Uswazi, sauti za Uswazi, mapenzi na uongo, furaha na machozi, kila episode ni gumzo la Uswazi.
Yaani kwanza mwanaume wewe nimekustiri tu ndugu yangu. Haya wewe katika hii dunia nani ungemuoa? Mimi nimejitususa huko kutoka kwenye familia yangu kuja kwako kupata shida hizi.
Ah! Hey, ila hao jamani wanawake hawana hata shukrani. Wewe kuongea hivyo wewe mimi? Wewe unaongea hivyo kabisa. Hey, umekuja mwembamba kama kimti. Lakini sasa umenenepa. Wewe. Jamani. We.
Mapenzi na
Haya unawezaje kuingia na mtoto mdogo ndani?
Tena mtoto wa kike.
Kila kona kuna visa. Ukifungua mlango tu unaanza kuona picha na Mbwazigu na mke wake, vituko vyao, mpangaji anateseka. Mangiri na mke wake wanadanganyana, bamba ngoma huvutia kwake. Sauti za Uswazi, moto usiozimika. Sauti za Uswazi, visa havikatiki, mapenzi na uongo, furaha na machozi, episode ni gumzo la Uswazi.
Unaenda wapi saa hizi mke wangu?
Namfuata mtoto.
Unamfuata mtoto kivipi yani? Kivipi mtoto yupi?
Jamani. Kwani hujui kama nina mtoto?
Sasa mke wangu, yani umeoga, umevaa vizuri, unapendeza eh? Eti ndo unaenda kumchukua mtoto mke wangu? Au unataka mkapige funyuksi zenu huko afu utulie uzime data?
Sauti za Uswazi, kila siku ni moto. Sauti za Uswazi, kila kona ni show.
Baba, hatujui kukuona hata na mtoto ndani. Leo umekuja na mtoto. Ah, hebu tuambie huyo mtoto nani?
Haya unachoguna kitu gani? Kwa hiyo hujamuelewa mume wangu alichokiongea?
Wewe naye utulie naye, ngoja kwanza anijibu yeye.
Ha, kumbe mzee akili zako mbovu wewe.
Hebu nyamaza kwanza, hebu nijibu wewe.
Hivi kipindi mnanipangisha hii nyumba yenu kwenye karatasi ile mliandika kwamba bwana sitaki mwingie na mtoto mundani, si ndio hivyo?
Usijibu unavyotaka wewe. Sikiza nikwambie. Mume wangu kakuuliza hivi, huyo mtoto ni nani yako? Usalama kwanza. Wewe vipi wewe hujaelewa kitu gani hapa? Hujaelewa kitu gani?
Hebu sikiza kwanza, hebu ngoja kwanza ajitetee vizuri. Wewe unaongea sana naye. Ndio maana tueleweki naye.
Ah, wenzangu wamepata wana.
Haya baba, hebu tuambie ukweli bana hapa, sisi tuna kazi nyingi za kufanya sasa hivi.
Sawa, hebu nisikizeni bwana. Sikizeni kwa mimi. Mimi mnavyoniona nimeruka nyumba zote hapa, nimekuja kupanga hapa na maana yangu. Alafu sio mnanichukulia tukize hizi kama mnaniona boya boya ziki. Mimi nimeaga kwetu.
Sauti za Uswazi, mapenzi na uongo, furaha na machozi, kila episode ni gumzo la Uswazi.
Nisikilize mke wangu. Kama vipi kwenda kumchukua mtoto, sisi wote tunakwenda mguu wangu mguu wako.
Unataka uanzishe mambo yako tena?
Oya mke wangu, nisikilize kwa makini, mimi sikuachii. Sikuachii hata dakika moja mke wangu. Yaani sikuachii. Sitaki ukapige funyuksi zenu huko afu uje hapo umetulia. Nisikilize mke wangu, mguu mguu tunakwenda sisi wote. Na kama hutaki tulia, tulia ndani mke wangu.
Lakini mume wangu, unataka uende tena kule uanzishe magomvi yako?
Sikia, tunaenda twende. Kama tunaenda tembea.